Ile kitu mimi imenishangaza, ati wanasema sisi tunataka kuinua maisha ya watu ya chini. Utainua maisha ya chini namna gani? Wewe mwenyewe unaishi huko juu. Wewe mwenyewe ni tajiri ambaye haijulikani utajiri yako imetoka wapi, na unasema unataka kuinua mtu wa chini hapa. Mtu wa chini unajua namna gani? Yeye mwenyewe hajawahi ajiriwa maisha yake. Vile alimaliza shule akaingia kwa siasa akakuwa tajiri. Na unasema unajua maisha ya mtu ya chini vile anaishi. Unataka kudanganya nani? Unajua wanafikiri wananchi ni wajinga. Wananchi sio wajinga. Wananchi wanajua nani anaweza ongoza hawa kwa njia ambayo wanahitaji. Sisi tunasema kama ODM tulinyang'anywa, lakini wananchi wa Kenya wanajua ya kwamba 2017 wale watu ambayo waliapishwa Kasarani ni watu wangapi? Watu wawili. Uhuru Kenyatta kama president ya Kenya na William Ruto kama deputy president ya Kenya. Hii mambo ya kuzunguka ndani ya nchi ya kusema ati mimi siko serikali, mimi niko nje, hiyo enda ambia watoto ya shule, sio sisi. Sio watu wazima, na wajinga wameisha hapa Kenya. Sisi ikifika 2022 tutapiga hesabu na nyinyi kama president na deputy president. Mko pamoja. Wewe mwenyewe sasa unasema ati unasema huwezi kuvutwa kazi kwa sababu deputy ya saa hii hawezi kuvutwa kazi kwa hii katiba ya 2010. Ni kweli. Sasa mbona unatoroka pia ubaya ya Jubilee? Kama wizi imefanyika Jubilee, kubali. Kama watoto wasomeshwa vizuri, kubali. Kama wananchi hawana maji, kubali. Kama laptop haijapeanwa, kubali. Kama stadiums haijajengwa, kubali. Huwezi kutoroka maovu ya Jubilee. Lazima uzuri ya Jubilee na maovu yake yote iko kwa mgongo ya William Samoei nani? Watu wanazunguka wanakuja hapa, watu ambaye wako katika ndani ya serikali, wanafanya ndani ya serikali, na wanakuja hapa wanakuambia ukinichagua nitakufanyia hii na hii na hii.
Nimrod amesema, Nimrod amesema watatumia jioni, tukipata hizo nini uptown tutume mara moja.
Swali ambaye watu Tana River inafaa waulize hawa, mbona usifanye sasa hivi? Si uko kwa serikalini? Mbona unangoja tukuchague ndio ufanye? Mbona usifanye sasa? Si lazima mtu afanye ile kitu anaweza saa hii. Mtu anakuahidi ile inakuja na yeye mwenyewe ako kwa serikali sasa hivi na anafanya kazi sasa hivi. Si mnajua ile mtu mimi naongea juu yake? Si mnamjua? Hakuna haja ya kutaja jina yake kama mnamjua. Wanatembea na pesa ambayo wamepora ndio wanataka kununua nayo wananchi ya Kenya. Sasa wanakuja hapa na mambo ya wilbaro, mambo ambayo hawezi kusaidia wananchi ya Kenya. Sisi kama chama ya ODM tukiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga, sisi tunataka tulete pesa kwa mfuko ya wananchi. Pesa ikuje mashinani, pesa ingie kwa mfuko ya sio, hatutaki hawa manabii wa uongo vile Abdul Samad amesema, ambaye wanaongea juu ya uchumi ya bottom up, sijui bottom down. Sisi ambaye ni economy yao ni ya handout, ya kupeana pesa ndogo ndogo hapo na pale. Sisi tunataka tuimarishe uchumi ya Kenya tukiongozwa na baba, ili pesa ingie kwa mfuko ya wananchi ya chini ya hapa Tana River.